Unajua moyo ni kiungo ambacho mara nyingi kinafanya maamuzi yake binafsi.
Mtoto mdogo yako makubwa.
Nisikilize mdogo wangu, ukurekeze maisha ya kweli. Sisi sio watoto ombeni mtapewa. Kauli yangu waga naongea sana mtu mzima. Umeona mali za watu zimeponzwa, unajifanya ili askari poti. Oya, hauna vimbia kidari hichi. Si kidari chako tunalia chips ankari. We mshamba tu kama shamba wengine mdogo wangu. Sisi tuna force road, tunasangalai road. Mtoto mdogo anaingilia mali za watu. We mshamba.
Vipi?
Za saizi?
Salama. Nakusikiliza.
Samahani kakaangu, mi nilikuwa nimepita hapa nikaona labda kutakuwa kuna kazi yoyote ile, kufua, kuosha vyombo, hata kufanya usafi ndani. Naomba unisaidie, mi nafanya hizo kazi.
Wewe umetumwa?
Hapana kakaangu, nilikuwa natafuta kazi, kwa hiyo kama kuna kazi zozote naomba unipe, mi nafanya.
Unajua dadangu, umenikuta nina machungu sana, wewe hujui tu. Alafu hiki unacho mbona kama mchezo?
Oa mjomba, nakumbuka nakudai pesa yangu afu unaniletea magendembo kibao. Unaniletea uchuru, unaniletea uchawi mjomba wangu. We mtoto mdogo juu, afu mtaani kwetu hapa tunavimba sisi masela. Hakuna sogodote anasumbua mtaani hapa. So mwenyekiti, so askari, so nani. Wote wachumba tu. Wanakupa dei hizi. Dei hizi. Mbili tu mjomba wangu, ukileta manjegeka. Oya, na kuchawi se wewe na dada yako.
Shamba eh. Chupi kilemba eh.
Kakaangu, yaani ukizungumzia masuala ya muonekano, ni bora tu uachane nayo. Wewe kama kuna kazi naomba unipe nifanye. Yaani huwezi amini na siku ya pili leo sijala. Sijaingiza chochote kile mdomoni. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama zipo hizo kazi nifanye, aidha unilipe chakula au pesa.
Yangu. Unajua dada yangu, jinsi muonekano wako ulivyo na unachokiomba ni vitu vili tofauti. Leo hii mama nikuta mstaarabu. Kuna mwingine unaweza ukamkuta labda mtu mbaya, anaweza akawa na nia mbaya na wewe. Umeona? Sasa hivi dunia imebadilika. Umeona? Hiki unachokiomba akiendani na wewe.
Naelewa kakaangu, ndio maana nikaomba nifanye kazi ili mradi tu nipate kulipwa chochote kile, chakula au pesa.
Basi sawa. Mimi cha kukusaidia siwezi kukupa kazi labda ufue au nini, labda kama unaona nguo nguo huko ni za majirani na wanafamilia. Umeona? Mimi na kuna sehemu kuna kiasi changu cha pesa kidogo. Naweza labda ukanisubiria labda ndani, nikaenda nikakuchukulia. Umeona? Kwa sababu sina pesa ndani, ningekuwa na pesa ndani ningekusaidia. Haya matatizo tumeumbiwa sisi binadamu.
Basi sawa kakaangu, nitashukuru.
Kwanza shikamoo.
Marahaba. Unatoka wapi sasa hivi?
Nimetoka hapo kwa washikaji zangu bondeni hapo.
Unatoka nyuma wapi tangu asubuhi au hapa nyumbani?
Mimi mzee, kuna mazingira yangu ninaenda kuyachukua, nimeyachukua hapa mimi sasa hivi ndo nageuka. Sasa uchai nini?
Mazingira gani wewe unaochukua unazurura ovyo tangu asubuhi uko hapa nyumbani? Eh? Wewe ndio mtoto wa kike. Eh? Na wewe ndio mtoto mmoja jamani. Mbona mabalaa nyinyi watoto nyinyi? Eh? Tabia gani hizo? Kile nikikukanya usikii wewe. Mbona una shida sana mtoto? Eh? Nimekuchoka tabia zako kabisa. Yale makundi ya kina Juma yale hakufai wewe. Eh? Utakuja kupata matatizo. Makundi gani unafuata yale? Yale ni makundi ya kihuni. Achana na makundi ya kihuni. Wewe kwa mawazo yako unavyofikiria ulivyoondoka sasa hivi ndio unarudi. Hizi kazi za hapa nyumbani nani afanye? Nikiwa tuko mimi na wewe tu. Nani afanye kazi za hapa nyumbani? Lazima uwe na akili bwana. Unachosha tabia zako. Kile nikikukanya wewe usikiwe mtoto. Hivi ni mtoto aina gani wewe?
Alafu mtoto wa kike.
Kwani mzee wewe uko unataka mazingira yako ukitoka wewe ukaenda dukani kuchukua mazingira yako kurudi kinaharibika nini au chai nini au mpaka unitume mimi hii sura kutumwa hii au?
Oya mwanangu Sele. Mambo.
Poa.
Ah, shemeji. Acha masiara.
Hapana.
Hakika wewe ni mzuri sana. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka tufanye siri baina yangu mimi na wewe.
Sema umeona mzee? Mzee unarusha afu unazingua. Sasa mimi kwenda hapo kati tu kati nao ni hapo mimi kurudi wewe unaona vipi yani? Mzee unazingua.
Hizo pombe unazoniletea mimi. Umeshalewa tayari? Tabia zako za ajabu sana. Mimi nimekuchoka. Hapa nyumbani nitakutimua. Nimechoka na tabia zako. Yaani unanichosha kabisa.
Mimi naingia ndani nyungu wa mtaa washafika.
Karibu ndugu yangu.
Unafanya nini? Una akili kweli? Unafanya nini? Hivi una akili kweli wewe? Unakielewa unachokifanya? Wafika mwanangu. Wafika. Wafika mwanangu, fika.
Unajua moyo ni kiungo ambacho mara nyingi kinafanya maamuzi yake binafsi. Ni ngumu sana kucontrol moyo, ni ngumu sana kufanya moyo ufanye unavyotaka wewe. That's why nimeamua kuongea nao.